Mtu anayetumia nguvu ya jini na aliye na jini, hao watu ni marafiki,
Okay.
si sawa?
Mhm.
Na ibada yenye kumgusa Mungu
Mm.
asiyechanganywa na chochote ni tofauti na ibada yenye sababu fulani au kwenye uzio fulani.
Mm.
Ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mfano, kuna kipengele kimoja nilizungumza kwamba kuna watu waliokuwa wanakuja hata watu wa Jumapili kwenye shughuli zile za tiba.
Mm. Mm.
Unaona? Ni wanakuja, ukija kutazama, sio kila mtu anayeijua Jumapili na kuitumia kama sehemu ya kumtukuza Mungu kwamba ni lazima awe ameokoka.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hapana. Ingelikuwa hivyo basi watu wasingelitumika kwenye mazingira madhaifu kwa muda mrefu.
Okay.
Unaona? Nafikiri kuna kipengele ambacho nimezungumzia huyo mama nilivyosumbuka naye na hitima yake, napata kazi ya kwenda kumtibu yule padri, narudi nakuta ameshajisawazisha na amesimama, na nikashindwa kufanya hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kiufupi, utimamu wa ufahamu wa mtu aliyeokoka
Mm.
ndio huo unaompelekea kuulinda wokovu. Kuna watu wengine wanakuwa wana wokovu lakini kama akili haiko na utimamu wa kulinda kile walicho nacho.
Mm. Mm.
Mfano, umeipata pesa halafu unashindwa kuiwekea ulinzi unaokuwa madhubuti wa kuilinda ile fedha, mwisho wa siku inakuja mwewe anapita nayo.
Mm. Mm.
Unaona, ndio maana mtu ukijua tu kwa wasema penye hela panajulikana. Mtu akipata 200 tu anaanza kuanza kuongeza na geti.
Mm.
Akipata nyingine tena anaongeza na milango na baadhi kubadili anaweka na ya diriri.
Okay.
Unaona, si hivyo tu ataweka na mlinzi.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Na mali zinavyoendelea kuongezeka ataweka na ataomba na serikali mpe silaha ya kuitunza, kuilinda ile mali.
Okay.
Kwa hiyo hata ukiroho uko hivyo.
Mm.
Kuna watu wanapata wokovu kweli kabisa, wana wokovu.
Mm.
Lakini wanasahau kulinda Wanakuwa na wokovu lakini hauna ulinzi.
Wokovu wao.
Kwa hiyo mtu akipita na anaupitia anaondoka nao.
Mm. Anauchukua.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanajisahau.
Mm. Ah, sawa. Sasa kuna sehemu sijakuelewa. Unajua swali nimekuuliza hapo kwa sababu kipindi hiki tuko tunatazama watu aina tofauti na watu wanajifunza, wanaelimika, wanakuchukua hatua baada ya kujifunza nini hivyo, umeelewa? Na wanapita hapa watu wa aina tofauti.
Mm.
So swali ambalo maswali mengi ambayo mimi nayauliza ni kama anakuwa anawakilisha watu. Yaani kwa mfano umezungumza hapo ulikuwa unaenda kuharibu walokole, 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 walokole. Walokole ni Wakristo. Sawa?
Naam.
Lakini kuna Muislamu. Najua ulikuwa unajiuliza hilo swali. So mimi kama tu nimekuwakilisha. Nafikiri ulikuwa unatamani aulize labda, yani niulize labda hivi, au azungumzie kwa nini kwenye alikuwa kama anaenda kuharibu watu wenye nguvu za Mungu, na sisi labda Waislamu tunaamini Uislamu pia ni wa Mungu. Kwa nini alikuwa haendi kuharibu misikitini au kwa mashehe wenye nini?
Huko nilikujibu. Nilikujibu.
Aha.
Nilikujibu hivi
Mm.
kwamba Uislamu
Mm.
umefungamanishwa na jini au na majini.
Mhm.
Na wanaamini kwamba wapo majini waliopokea Qur'an na wako salama na watailisi pepo ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Si sawa?
Mhm.
Na kazi hizi zilikuwa zikitumia jini huyo huyo ambao sawa atakayelisi pepo pamoja na Muislamu.
Mm. Na Mm.
Kwa hiyo si rahisi kuwaza kwenda kumpiga mwenzio wakati unajua pengine huyu ni mwenzangu.
Mm.
Kwa kipi hasa zaidi? Kwa sababu ugomvi wenye visa
Okay. Mm.
kwenye utawala au kwenye ufalme huwa unakuwa na sababu.
Okay.
Huwezi ukaenda mahala ambapo hakuna sababu za wewe kwenda.
Mm.
Una shida na fedha, unakwenda kuvamia kwenye kilabu cha muuza gongo kwamba unakwenda kuteka upate fedha.
Okay.
Sina imani kama utatoka na fedha.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufikirie kwamba mahala pale nikifika kuna kitu nitakachokichukua na ambacho mwenye nacho ataumia.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Mfano ni sawa na mchawi asiye na akili, ataloga yoyote yule atamwehu.
Mm.
Lakini mchawi mwenye akili anamloga mtu ambaye anajua pengine huyu akiondoka kwenye familia ile familia imepata hasara.
Mm.
Sio, umenielewa?
Okay.
Sasa unapompiga Mkristo akatoka kwenye wokovu akaasi, umepata yani kampuni ile au kwa wale waliookoka wamepata hasara, na huku kwa shetani kuna faida.
Okay.
Sio, umenielewa?
Nimekupata.
Sasa sio rahisi yani unachota maji mtoni unapeleka kisimani, sijui kama utakuja ukijaze, labda utumie pipe.
Okay.
Lakini kwa ndoo sidhani kama utaweza kukijaza.
Uwezi.
Au unatoa kisimani unapeleka mtoni. Kile ukimwaga ukirudi unakuta yale yameshaondoka, unakuja kuweka ambapo yale hayapo yale uliyoweka. Kwa hiyo uweze ukajaza.
Na wewe ulikuwa ni Muislamu kwenye familia nzima au ulikuwa ni wewe?
Naam. Ni kwenye familia.
Kwenye familia nzima. Kwa wengine wote pia ni Waislamu pia.
Naam. Ni Waislamu.
Walikuwa Waislamu. Okay.
Na lakini namshukuru Mungu tumeanza kugawanyika sasa. Kaka yangu Kasim yuko Kahama kwa sasa. Familia yake yote nilipookoka mimi, nilipoenda kule niliongea nao wakawa wamekubali kumpokea Yesu. Nikatoka wakaingia kanisa moja la huduma ya Mlima wa Makimbilio. Niliporudi kule nikakuta ile kanisa walioingia, nikamwambia huku hamna wokovu humu, mmepotea. Nikawahamisha, nikaacha wa TAG. Nilipoacha TAG walikaa pale, alipojenga kahamia kwake, sasa hivi anaabudu EAGT.
Okay.
Unaona, na familia yake yote. Lakini niseme tu kwamba yako makanisa mengi na iko misikiti mingi, lakini tunachokiangalia ni uquality wa uhalisia wa ibada, kwamba ibada hii inamgonga nani au inamlenga nani. Unaona, mimi sina imani kama unaweza ukasema kwamba jini ni mlisi pamoja na wewe na wewe ukawa salama. Sina imani hiyo.
Lakini sijajua kama ulikuwa umesoma sana Uislamu kipindi cha nyuma, lakini Waislamu wengi wanasema au Qurani, sijajua kama ni Qurani, lakini nafikiri ni hiyo, kwa sababu Muislamu anasema kutoka kwenye Qurani kwamba
Soma, tamka neno nitakwambia kama hili linapatikana wapi.
kuna majini wazuri na wabaya.
Naam.
Wabaya ndo hao ambao kama mlikuwa mnafanya nao kazi nyinyi, lakini wazuri ambao wataiona pepo kama Uislamu unavyosema ni wale wazuri wenyewe wanafanyaga mambo mazuri tu. Na hao ndo unakuta na wenyewe wanafanya ibada msikitini nini.
Nafikiri hiyo iko kwenye Qur'ani surati Jini. Unaona? Ukisoma pale unapata historia ya aina za majini au tabia za majini. Waliopokea ile Qur'ani walipoisikia zanaa na wakajua pengine ama kweli Mwenyezi Mungu anatutaka tukafanye ibada. Unaona? Baada ya kuwa wameshaipokea Qur'ani, na wapo ambao waliona pengine hakuna sababu, ambao huo ndo wasema ni mapepo wabaya au majini wabaya. Unaona? Na ndio pale nilipokuambia kwamba wapo majini ambao wanasadikika kwamba watailisi pepo ya Mwenyezi Mungu pamoja na Waislamu. Sio hapo ulinielewa?
Nikuelewa?
Lakini kwa imani nilionayo sasa hivi ninasema kwamba haiwezekani jini wala pepo wala rohani kulisi uzima wa milele. Haiwezekani.
Okay.
Kwa sababu Biblia ninapoisoma inanionyesha kwamba hawa watu walikuwako huko kwa Mungu, au hao viumbe walikuwako huko kwa Mungu, wakatoshwa, wakatolewa au wakafukuzwa kule baada ya kuwa wamejaa tuhuma na makosa ambazo Mwenyezi Mungu alishindwa kuvumilia, akaamua kuwatimusha kule. Sasa leo anawarudisha. Kama kungelikuwa na nafasi ya kutubu, basi hata shetani angepewa nafasi ya kutubu,
Okay.
kwa sababu ni kundi moja na lile lile. Unaona? Mimi ninaamini kwamba hakuna jini yoyote wala pepo wala rohani wala mzimu unaweza kuulisi uzima wa milele. Mimi naamini hivyo.
Okay. Sawa. Sasa nafikiri ulitaja pia nani miongoni mwa vitabu ambavyo mlikuwa ulikabidhiwa wakati unaambiwa sio kusanya nini, ukataja kuna kitabu kinaitwa Surati Yasin, sijui Yasin, sijui Yasin.
Yasini.
Ni kilikuwa ulikuwa uliwahi kukitumia au ilikuwa tu ni uliambiwa tu kusanya?
Kile niliwahi kukitumia, kile kazi yake kubwa kiko kwenye upande kama wa dua au maombezi. Na
Maombezi aina gani?
ya kwenye dua na
Ya kwenye dua. Wewe kwenye kazi zako ulikuwa unatumia dua?
vipengele baadhi.
Na sura ya Yasin ulikuwa unaitumia kwenye kufanya kuomba nini, mtu labda apone afanye nini au?
Na pale kuna mfano, kuna mahala pa kuomba ambapo unaweza ukaomba ukihitaji labda jini fulani aliko kwenye mwili wa mwanadamu aondoke na ikawezekana. Na kuna mahala ambapo unaweza ukaomba kumtengeneza jini ili akae vizuri Kwenye mwili ikawezekana, yani tofasi, yani lugha rahisi kama kuwapanga kwenye mwili wa binadamu.
Jini huyo anakuwa mzuri mbaya?
Au hakuna
Au anaenda kufanya nini huko?
Hakuna jini mzuri wala mbaya.
Nimeuliza hivyo kwa kuna mtu atajiuliza hapo, au kuna mtu sababu wako Wakristo na Waislamu. Muislamu wengi ambao wanasimamia wako majini wazuri na wabaya. Swali langu labda sikuliweka clear vizuri, lakini hapo ni kuwa kwamba huyo ambaye unawapanga kwenye huo mwili wanakwenda kufanya ubaya au uzuri?
Mara nyingi majini wanaohitajika kupangwa kwenye mwili mara nyingi ni wa makundi makuu kama matatu. Kundi la kwanza ni kundi la uganga. Kundi la pili kuna majini wanajiita kama ni walinzi wa mwili. Yaani jini rafiki. Si sawa? Kundi la pili ni majini hasa wa utafutaji.
Okay.
Wanaojikita na uchumi. Unaona, mtu anajua pengine ni jini mzuri, ni jini wa utajiri, ni jini wa nini, kwa hiyo anahitaji afanyiwe vizuri ili akae azichume mali vizuri sasa.
Okay.
Kwa hiyo hao huwa ndo wanaruhusiwa kupakwa kwenye mwili wa mwanadamu.
Okay.
Unaona? Japo upande B hata wachawi nao wana namna wanavyoapishana na kutengeneza na kupeana nguvu.
Okay.
Unaona? Nao ni kutengeza. Anakuwa anamtengeneza yule jini, anampa uwezo, anampa nguvu ili aweze kuloga na kuua na macho ya kuona au uwezo wa kuruka na kwenda mahala kwa wakati.
Sawa. Sasa muda unatuacha. Tuzungumze siku ile wamekusanya vitu vyako pale, wale walokole wamekwenda mpaka kanisani na wakapiga goti. Tuendelee hapo.
Wakati wamechukua vile vitu wakapeleka kanisani, nilizungumza kwamba mwanzo wa kule mkutanoni nilienda kazini. Lakini nikazidiwa. Na ndio maana pale nilisema kwamba ufalme wenye nguvu utaumeza ufalme dhaifu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo lugha rahisi nikawa mateka.
Okay.
Na baada ya kuwa mateka nilijisalimisha kwa kuruhusu wakabeba vile vitu vikafika mpaka kanisani. Walipofika kanisani wakaendelea kuniombea. Na kama unakumbuka kuna mahala nilipozungumza kwamba nikiwa pale mkutanoni waliniombea, nilikuja kupata ufahamu, nimebaki peke yangu. Nikiwa mwili hauko na uhai, yaani hauna maelewano vizuri.
Yeah.
Utimamu wa mwili sasa ukakaa vizuri.
Yeah.
Unaona, japo bado nina asili ya kusumbuka na kiuno. Nafikiri ukinitazama ninavyotembea utagundua tu kwamba huyu mtu bado ana shida kiunoni.
Okay.
Unaona, lakini na imani ni mapito haya yanakwisha. Na nina imani nitafanya kazi ya Mungu vizuri pasipo na kikwazo.
Okay.
Kwa hiyo tangu nilipofika kanisani na nikaombewa, niseme niko vizuri.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Baada ya wokovu hakuna changamoto?
Changamoto inayoniandama ni hasa juu ya uchumi. Hii ndio imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu nakumbuka hapa baada ya kuwa nimekaa kama mwaka mmoja kwenye wokovu, ilifika hatua wale waliotoka kwangu, wale wanawake wanahitaji watoto waende shule, wafanyiwe mambo makubwa, lakini ikashindikana. Na wakawa wanawaza kunipeleka ustawi wa jamii.
Okay.
Kwa niaba ya yani kama kunishtaki nimeshindwa kuitunza familia.
Okay.
Na wakilaumu kwa nini niliacha uganga na watoto wameingia kwenye maisha magumu. Nikawa nasumbuka na yani niseme tu kwa ufupi, kwa hizo ndio changamoto ambazo ninazo ambazo napambana nazo mpaka dakika hii.
Okay, sawa. Pia unapoacha falme yoyote ya giza huwa kuna wale jamaa waga hawakubali. Kwako walikuacha?
Haiwezekani kuniacha, na mpaka dakika hiyo siwezi kusema kwamba niko salama. Ninajua ninawindwa usiku na mchana. Sio mimi tu, hata wengine, hata wewe ukiwemo. Ufalme ule hauwezi kuruhusu hata dakika moja ikapotea bila kazi.
Okay.
Unaona? Na katika farume ambayo inajituma kazi vilivyo, ile farume inajitahidi. Inajituma kazi na watendakazi wa kule wanajituma kazi vilivyo. Nakumbuka kipindi mimi nimeingia kwenye urokole, siku moja nilikuwa natoka nyumbani na kwenda kwa mwimbaji mmoja ambaye ni rafiki yangu wanamuitaga Nicolaus Misuzi. Nilikuwa nakwenda sasa, nimefika kwenye kiuwazi pale Tapa na alikuwa amenialika kwamba kuna mkutano mmoja huko chini Hwazi. Sasa nikawa nampitia ili tushuke wote kwenda mkutanoni, na yeye ndiye alikuwa anaongoza ule mkutano.
Mchana niseme jioni jioni kama ya saa 10 kasoro au saa 10 kamili.
Mm.
Nilisikia naambiwa, Abdalla unaenda wapi? Nikamwambia mshindwe kwa jina la Yesu.
Mhm.
Wakasema kwamba bwana unatufukuza tu, lakini sisi tuna ujio wako mzuri.
Okay.
Unaona, wakati wanasema hayo mimi nikaendelea kukemea, maana mchungaji aliniambia kwamba bwana, kila chochote kinachotokea mbele yako kinachohusiana na Bwana ni kukataa kwa jina la Yesu.
Mm.
Kwa hiyo hata nikisikia tu dalili yoyote ile nilikuwa nikikemea, niwe barabarani, niwe nyumbani, niko na watu, niko peke yangu, nilikuwa naishi hivyo mpaka dakika hii.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikihisi tu kwamba hapa kuna changamoto ambayo sio, basi nakemea.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kuwa nimekemea kemea, nikafika pale mkutanoni, mkutano ukaendeshwa, tukahudumiwa, tukarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Usiku niliota bujumba bule bwa mduara
Mm. Mm.
ulikuwa butatu.
Okay.
Sasa kamoja kalikuwa kako katikati, kandoka kubwa kuliko zote, halafu kana mlango wa bati.
Mm. Yeah.
Wakafungua mlango, nikaona vilivyomo mle, yalikwemo mawe, sijui niseme bluu ile, sijui ni kijani, ya kung'aa kabisa.
Mm. Okay.
Wakaniambia, unaona hayo mawe yaliyojaa humo ndani?
Mm.
Na walifungua tu akaanza kuwa yanajimwaga yenyewe kwa sababu yamejaa sana, yanajimwaga yanatodoka yanakuja mlangoni.
Yeah. Mm.
Wakasema huo ndio utajiri wako ulioukimbia huo.
Mm.
Sasa unakwenda kuwa masikini na kuwa omba omba, lakini laiti kama ungetutekeleza na kutufanyia kazi yetu, ulikuwa unakwenda kuwa hivyo.
Okay.
Na ni wakati huo pia nilikuwa na mpango wa kwenda kusoma.
Mm.
Nilikuwa nimebezi kwenye masuala ya uganga, sio dini.
Mm. Okay. Mm.
Unaona, nilikuwa nakwenda, kuna mtu mmoja alikuwa ameniambia kwamba twende visiwa vya Komoro huku, ambayo nilikuwa nimeunganishwa na yule fundi kabla hajafa, ili twende kutapata elimu ya utaalamu, ila haukuwa mzuri, ulikuwa wa kuzuru, kwa sababu kazi ambazo zinaita pesa kwa waganga asilimia kubwa ni za kisasa.
Mm. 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 Okay.
Kazi ya kutibu hakuna wezaye kukupa milioni, milioni 2, milioni 3, ni vigumu, ila kazi za visasi ndio zenye nguvu.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kuongeza ujuzi kule. Kwa hiyo niliokoka na kutana pengine nimebakiza siku chache niende masomoni.
Mm. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kaambiwa kama ungeenda kusoma, wale walikuwa wananifungulia ule mlango kwenye kale kanyumba kaduara ka asili, na wanaambia kama ungeenda kusoma ukatoka na ukaweka mazingira mazuri, mali uliyoiacha ni hiyo hapo.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikaambia ipotelee mbali hiyo mali,
Mm.
nina imani yako mazuri zaidi ya hayo aliyoniandalia Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa.
Naam.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa watoto wako wangapi umesema 16?
Niko na watoto 16.
Wanasoma?
Wachache wanasoma na wengine kuna watatu washamaliza.
Mm. Washamaliza.
Na wengine wameshamaliza shule ya msingi wako sekondari sasa.
Wengine wako sekondari. Ah, sawa. Kuna ambao labda wana mahitaji. Mm.
Ninao hasa kama hawa wa mwisho mwisho, kwa hawa wa bi mdogo wengi bado ni wadogo, wanahitaji, wanajisumbua sana kwenye swala la kusoma.
Yeah. Okay. Sawa. Alafu pia kwa sababu umeongea hapa umeokoka, kuna wakati ulikuwa unanielezea kwamba mlikuwa mnaenda kuna mikutano wapi mnahubiri nini na vitu kama hivyo. So kuna mtu yuko hapo pia mbali, pengine anaweza akashika mkono mtoto wako yoyote labda kwenye kumsomesha na nini, lakini wewe pia una uwezo wa kuombea watu na kufungua watu pia. So kuna watu wako hapa, wako ndani ya nchi, lakini wengine wako nje ya nchi pia, na pengine wangependa wawasiliane na wewe, pengine uwafungue, uombee, uwashauri nini na vitu vingine kama hivyo, na watu wa imani zote, wawe Wakristo, wawe Waislamu, watu ambao hawana imani. Namba yako ya simu ni ngapi?
Namba yangu ya simu ni 07
Mm.
66 22 19 12.
Mm-hmm. Mm. Rudi.
Namba yangu ya simu ni 07 66 22 19 12.
Mm. Mm. Sawa. Mimi pia nikutajia namba yangu na ni kwa ajili ya kama una chochote cha kuniambia, lakini pia kama unajua huko ulipo wewe kuna mtu pengine unajua ana shuhuda, ana mapito fulani, so unaweza kunisaidia pia kukutana naye kwa kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu ambayo ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92.